Siku zote Mungu anaanza na agizo, halafu anakuja ahadi, kisha baraka. Agizo alilolisema kwa Ibrahimu ni la kutoka, ni la kutoka. Akatoa ahadi ya kumfanya kuwa mataifa mengi. Toka, nitakuonyesha nchi. Halafu akampa ahadi. Ndipo jambo la tatu ni baraka. Haya mambo nitaendelea kuyarudia mara kadha wa kadha. Alipoitika, tulipokuwa tunasoma ile Waebrania 11 mstari ule wa 8, akaitika akaenda asikojua, na alifanya hivyo kwa imani. Tukaona imani ni nini? Basi imani ni kutii sauti ya Mungu. Alifanyaje mpaka wakahamisha mawazo yao wakati alisema nitakuonyesha nchi? Jioni hii katika mfululizo wa mada hizi, Mungu anao mchakato wa kuhamisha akili zetu ili sisi tujue ni wasafiri na wapitaji. Mtihani wa kwanza katika nchi ya ahadi. Hilo ndio somo la leo. Mtihani wa kwanza katika nchi ya ahadi. Baada ya kutoka Uru wa Kaldayo na kutua Harani pale, na Tera akakata roho, Mungu akarudia wito huo, sura ile ya 12 ya kitabu cha Mwanzo. Tulisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, akiwa na miaka 75. Wakati anatoka akiwa na miaka 75, mke wake alikuwa na miaka 65. Na Biblia inatupatia hivyo kwa sababu tunajuaje? Tunaposoma ile Mwanzo 17:17, wakati ahadi ya kupata mtoto ikirudiwa tena kwao, mwaka mmoja tu mbele yao, Ibrahimu alisema hivi, yawezekana mtu wa miaka 100 na mke wa miaka 90 kupata mtoto? Kwa hivyo walikuwa wanazidiana miaka 10. Sara akiwa na miaka 65, Ibrahimu akiwa na miaka 75. Hawa ndio walioingia nchi ya Kanaani katika umri huo, nchi ya ahadi. Kilichowatoa kule Uru wa Kaldayo, Mungu alisema nitakuonyesha nchi hii, nchi nitakuonyesha, ondoka kwenye Uru wa Kaldayo. Haikuwa kijiji, ilikuwa ni jiji. Mawazoni mwa Ibrahimu alikuwa na picha ya jiji linalozidi Uru ya Kaldayo. Alikuwa na picha ya mafanikio makubwa ya kiuchumi kuliko Mesopotamia. Kwa hivyo unaweza ukamwona kwamba ingawa hakutii 100% kwa sababu hakuiacha nyumba ya baba yake, alitoka nayo, lakini alikuwa anaona ni mradi unaolipa, unalipa kwa sababu anatoka katika jiji anakwenda nchi inayozidi Mesopotamia. Akili yake ilijengwa katika dunia hii.
Na kwa vile anayempeleka ni Mungu, anajua maeneo yenye rutuba, maeneo yanayofaa kwa watu walioitika. Alipofika nchi ya ahadi, hajajua ni ipi, hajajua chochote, hajui lile wala lile. Alipofika nchi ya ahadi, nchi aliyoitwa aonyeshwe, je, alimuonesha? Biblia inasema ndio. Mwanzo 12 mstari wa 6 na mstari wa 7
Neno la Bwana linasema,
linasema
Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Shekemu, ndio hiyo nchi ilikaa Wakanaani. Mstari wa 7 ndio
Inasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema,
akamtokea. Ni mara ya ngapi sasa? Ni mara ya ngapi mkutano Bwana anamtokea Abrahamu? Ya tatu. Ya kwanza alimtokea Uru wa Kaldayo. Tulisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 na ule mstari wa 3 na mstari wa 4. Hiyo ilikuwa ndiyo ya kwanza. Akamtokea mara ya pili akiwa wapi? Akiwa Harani. Na mara ya kwanza na ya pili ujumbe wake ni moja tu, toka, toka, toka. Lakini hii ni mara ya tatu. Rudi ya mstari wa 7.
Inasema, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Ndio ndio kasema, kumbe ndio nchi hii nimefika hii. Uzao wako nitawapa nchi hii.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Ibrahimu akaanza ibada. Mungu anaanza kuabudiwa na Ibrahimu. Na angalia kile ambacho kinafanyika hapa. Mungu mara nyingi na kwa kweli sio mara nyingi, ni mara zote, kuna kitu ambacho Mungu anafanya cha pekee sana. Akija anakuja na agizo, anakuja na instructions, anatoa maagizo tu, halafu anarudia, anapanua hayo maagizo. Akishamaliza anatoa mtihani. Tutaiona hiyo picha katika Biblia. Mungu hajawahi kuita watu wake na asitoe mtihani. Hajawahi. Tutakuja kuona huko mbele kwa nini anatoa mtihani. Kwa nini? Kwa nini atoe mtihani? Na kwa bahati mbaya siku hizi tuna Ukristo ambao hautaki kutambua mtihani. Hautaki. Hautaki. Tunataka Ukristo ambao ukiwa na Yesu mambo sawa sawa. Huo ndio Ukristo huo. Na ukieleza ya kwamba Ukristo unayo mitihani, wanakwambia usifanye dini kuwa ngumu. Watu wakiwa na Yesu hao ndio wana kila kitu. Hakuna kitu hicho katika Biblia, labda utunge ya kwako leo. Haijawahi tokea na haitatokea. Ukristo, Mungu ameruhusu mitihani. Hapo ndipo tutaona kwa nini ameruhusu, na huku akiwa na ahadi kem kem. Akamwambia Ibrahimu, sikia Abrahamu, hii ndiyo nchi, nchi ya ahadi ndiyo hii. Baadaye tuliona ya kwamba Abrahamu alikuja kuelewa hata hivi haikuwa hii. Haleluya mkutano, haleluya mkutano. Ila kwa sababu ni Mkristo mchanga hakujua ya kwamba Mungu alikuwa anampeleka gym, uwanja wa mazoezi. Na kwa sababu hiyo wakati huo mwanzoni ni mtoto mchanga wa kiimani, alipoambiwa hii ndiyo nchi, akili yake ikakita mizizi, akili yake ikajawa na nchi hiyo. Na Biblia inasema haikuchukua siku nyingi, ikatokea njaa katika nchi ya ahadi. Swali hili linakuja hivi, unajua nchi ya Mesopotamia, Uru wa Kaldayo, hawalimi kwa mvua. Nisikilize vizuri, ni sawasawa na nchi ya Misri. Ndio maana wakati wanatoka nchi ya Misri, Mungu alimwambia Musa akasema, mnaenda kwenye nchi ambayo mtaivisha kwa mvua.
Kwa sababu nchi ya Misri hawakuvuna kwa mvua. Ni nchi inayotumia kumwagilia kwa sababu ya maji ya mto Nile. Na ile nchi ya Uru wa Kaldayo ama Mesopotamia haitegemei mvua, inategemea maji ya mto Frati na Tigris. Kwa hivyo huwezi ukazungumzia njaa katika nchi ile. Ibrahimu amekuwa njaa kwake ni kitendawili. Biblia inasema nchi aliyoambiwa hii ndio nitakupa. Kwa hivyo nitakuonesha nchi, na nchi yenyewe ni hii. Halafu hajasema tu nitakupa, nitakupa na uzao wako. Maana yake nilikwambia utakuwa taifa kubwa, yaani ujue hapa kuna uzao, nitakutokezea uzao. Hatujui ni nini kilifanyika. Pengine alikuwa anatembea apanue jiografia, akasogea kutoka Shekemu baada ya ibada, akasogea kusini mwa hiyo nchi, kusini mwa hiyo nchi, na njaa ikatokea. Biblia inasema Abrahamu akasema, hii nchi siwezi kuihama, siwezi kurudi, ngoja nisogee Misri. Njaa ikiisha nifanye nini? Mkutano, njaa ikiisha nafanyaje? Narudi. Biblia inasema alipokuwa akienda Misri, akili ikakumbuka, mke wangu ni mrembo. Kuna siku utakumbuka tu. Na mimi najiuliza kwa sababu huyu mama ana miaka 65, halafu ana uzuri unaotishia usalama wa Abrahamu. Biblia inasema alifariki akiwa na miaka 127. Hiyo ni Mwanzo 23 mstari wa kwanza. Lakini usije ukasema alikuwa kama katikati ya maisha yake. Ngoja kidogo. Kwa sababu wakati ujumbe wa kumzaa Isaka unakuja kwake alikuwa na miaka karibu 90. Na kwenye miaka 90 Biblia inataja, tutakuja kuona huko baadaye, alikuwa amekongoroka kabisa. Ni mzee anayesubiri kifo, amezeeka kabisa, tutakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo kama miaka 89 alikuwa amekwisha na hana hata tumaini la kuwa mjamzito, ameshapita siku zake, na sio tu hivyo, ameshabadilika maisha yake. Life span ya wakati ule ndani ya miaka 65, halafu Biblia inasema bado alikuwa mzuri wa uso. Sarai huyo. Kwa hiyo Ibrahimu akamwambia tufanye akili. Akili ni hii: watakapotuuliza uhusiano kati yangu na wewe, tuseme hivi, mimi ni kaka yako na wewe useme nani? Niwaambia, nani aliwakataza msiseme? Nimewambia tusigombane mapema hivi. Wewe useme mimi ni nani yako? Ni dada, mimi niwe kaka yako. Akasema ikawe heri. Heri maana yake iwe baraka kwangu kwa ajili yako, maana wasije wakaniua. Abrahamu alikuwa sahihi kwa mambo mawili. Moja, alikuwa sahihi kudhani kuna mtu mmoja ata-appreciate uzuri wa mke wake Misri. He was very right. Hiyo alikuwa sahihi kabisa ya kwamba mtu mmoja anaweza muone mke wangu ni mrembo. Alikuwa sahihi na akatamani amchukue. Jambo la pili ambalo kwalo Abrahamu alikuwa sahihi, Abrahamu alikuwa sahihi kufikiri ya kwamba anaweza mtu fulani amue kama ufumbuzi wa kumchukua Sarai, lakini halikuwa wazo alilolisema lilikuwa jema. Wazo hilo lilikuwa ni ovu, na yatakayofuata ndiyo yanayoeleza uovu wa mipango ya Abrahamu. Kwa nini? Mambo makubwa mawili yanayomhusu Mungu. Sikiza vizuri. Jambo la kwanza, Kitendo cha kusema wewe ndiwe useme dada, mimi niwe kaka, ilikuwa ni kupuuzia uwezo na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo akapuuzia kabisa. Maana yake ni nini? Akasema hapa Misri Mungu hawezi, hana uwezo. Kwa hiyo akaignore, akapuuzia God's power. Na kila aina yoyote ya udanganyifu kwa maisha ya Mkristo, mtu yeyote anaweza ajaribu kusema ilikuwa hivi na vile, ni matokeo ya jambo moja kubwa la kupuuzia uwezo wa Mungu, la kupuuzia uwepo wa Mungu. Ni kama anasema Mungu amebaki huko Shekemu, Mungu hawezi kuvuka mipaka ya Kanani, hawezi kuingia Misri. Nimemwacha Hedaru, nimemwacha Tanga, nimemwacha huko Rombo, nimemwacha Nyamongo, nimemwacha Dar es Salaam. Yaani Mungu amebaki huko. Kila mtu anayefikiri hayo mawazo, kitakachofuata ni anguko la imani. Kila mwanadamu anapopuuzia uwezo wa Mungu na uwepo wake, ataingia kwenye anguko. Jambo la pili, kwa nini wazo la Abrahamu lilikuwa ni ovu? Mpango huo wote ni mwovu kwa sababu ifuatayo. Mpango huo ulikuwa unahatarisha usafi wa mke wake, ulihatarisha the purity of Sarai, usafi wa tabia ya mke wake. Yaani unaonekana ni mpango unaomwokoa yeye, lakini unamchafua tabia ya Sarai. Na kwa sababu hiyo, kila aina ya mpango unaochafua tabia ya mwanadamu kwa sababu ya security yako ni mwovu, ni mwovu. Huwezi ukatamani, yani Abrahamu anakubali kuanzisha mada ya kuharibu tabia ya usafi wa Sara, na hivyo alimuweka Sara katika mazingira hatarishi. Wakati yeye anatafuta usalama, anamuweka Sarai katika mazingira hatarishi. Pili, swali la tatu ambalo linaeleza ya kwamba ilikuwa ni balaa mbaya kweli kweli, kitendo cha kusema wewe uwe dada, mimi niwe kaka, ili ukanibariki kwa hiki unachokitenda. Alikuwa anapuuzia na kuweka kando ahadi ya Mungu. Katika ile sura ya 12 mstari wa 2, Mungu alisema nitakufanya kuwa mataifa. Mstari wa 7 tu ndiye amekwisha mtokea mara ya tatu, hana siku nyingi, kwamba nchi hii nitakupa na uzao wako. Sasa hebu angalia ndugu zangu, hii yote ni ahadi. Hivi unawezaje kufa na umeahidiwa watoto watatoka kwako? Umeahidiwa kuwa taifa, umeahidiwa uzao kutoka kwako. Inakuwaje leo sio tena Mungu aliyeahidi uzao huo, ila unachosema ni hivi, Mungu ni muongo, hakuna ukweli wowote. Saa hii tutumie akili zetu. Akaitupa huko nje ahadi ya Mungu, nitakufanya taifa kubwa na uzao utatoka kwako. Jambo la nne ilikuwa ni wazo ovu kweli. Anasema kitendo hiki, wewe ndiye utakuwa chimbuko la baraka, iwe heri kwangu. Safari hii Mungu usiye chimbuko la baraka yake. Chimbuko la baraka ni Sara. Sara, achana na huyo Mungu, Ametutoa Uru wa Kaldayo. Safari hii wewe utakuwa baraka kwangu, nipatie baraka hiyo. Hii ni hatari kweli kweli. Kumbuka ni Mkristo mchanga aliyetoka tu kwa imani. Hakadhani tunaokolewa tu kwa imani. La, hapo ndio mwanzo wa mchakato. Bado safari iko mbele. Huu ni mtihani wa kwanza katika nchi ya ahadi. Alishindwa kuikabili njaa, akashindwa kumkabili Farao. Mambo mawili: alishindwa kuikabili njaa, akashindwa kumkabili Farao. Akaona ufumbuzi uliobaki, siwezi kuikabili njaa, siwezi kumkabili Farao, ninachokiona tu kama ufumbuzi ni kusema uongo. That was the only solution. Ufumbuzi pekee aliyouona ni kusema uongo. Kwa hiyo uongo tafsiri yake ni nini? Kila alichotoka kwa imani kichote kilianguka chini. Kwa nini alisema uongo? Usalama. Aliona kifo mbele yake, na kwa sababu hiyo uongo ukaonekana ni ufumbuzi wa kifo. Hii ni ufumbuzi unaoitwa ufumbuzi wa hali halisi, ufumbuzi wa mazingira, maadili kutokana na mazingira. Yaani haya ni maadili ya kimazingira. Tutajipanga baadaye, tushughulikie hili kwanza. Ukiwekwa kwenye kona, maadili yanayotokana na mazingira yanabadilika. Na Abrahamu akawa na hii ya mazingira, hali halisi ya mambo. Haya yote ni udanganyifu, kwa sababu mstari wa 11 unasema hakuwa hata ameingia Misri. Mstari wa 11 unasema hakuna mtu aliyewauliza wewe ni nani na huyu ni nani yako. Ni akili yao tu. Bado hajaingia Misri ni ameshaanza kuweka hoja. Unaweza ukasema alikuwa anaweka mipango, planning. Lakini planning ni ovu kweli kweli. Hajafika hata Misri, hakuna ambaye ameshamuuliza, hakuna anayemtishia uhai, lakini tayari ana hofu. Kwa hiyo hofu yake anaiona, yani anaamua kutengeneza mazingira ya uovu hata mambo hayajafika bado. Mbingu ziko kimya. Katika safari hii yote huwezi kuona mahali ambako Abrahamu alizungumza na Mungu, wala tangu njaa inaingia, tangu safari yake na mpaka hatua hii, Mungu hajapata nafasi. Mafungu yanayoeleza yanasema walipofika nchi ya Misri wakamsifu kwa Farao kwamba yule mama ni mrembo. Farao zile sifa zikamwingia, akapeleka watu, kwa sababu Ibrahimu mwenyewe Biblia inaeleza ya kwamba alisema huyu ni dada, na alafu Sara alichokuwa anacheza nacho ni nini? Kwa sababu zamani ukishasema huyu ni dada, huyu ni kaka, na unajua sasa hawana wazazi, kwa hiyo wanajua huyu yuko na kaka yake. Na sasa baada ya kumsifu, kanuni ilikuwa ni hii katika kuoa. Una vikao vinaanza, mapatano yanafanyika, halafu ile kinachotakiwa mahari ama zawadi wanaanza kupeleka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Inapokuja kukamilika ndipo anachukuliwa kwenda kwa mume wake. Kwa hivyo Abrahamu alikuwa na akili hiyo kichwani, akijua ya kwamba nitacheza na wakati. Tunapoketi kwenye vikao ninaahirisha ahirisha, Ninasogeza ratiba ya kikao kingine tena kwa jambo jingine, huku ninatembea na muda, mwisho njaa iishe wapi? Mujanja mujanja. Cha ajabu, safari hii mbinu zake zote zilifeli. Kilichokuwa kifanyike, alichokuwa anafikiri hakikufanyika. Badala yake Farao akatuma, na unajua Biblia ni ajabu sana, akatuma watu akamchukua akampeleka ikulu. Hapa kuna kitu ambacho Ibrahimu alipitia cha uchungu hujawahi ona. Kwa hivyo ile habari ya vikao vinafanyika Sarai akiwa ikulu. Kwa hivyo alikuwa anajiuliza, huyo mama anaendeleaje huko? Yuko ikulu. Na inavyoonekana, ndio maana unaona Mungu alimwadhibu Farao na wale watu, si kwa sababu ya hiki alichosema Abraham, lakini kwa kitendo cha kumchukua yule mama wakati taratibu za kuoa hazijafuatwa. Na inavyoonekana Mungu aliingilia kati. Ni kweli kwamba yule mama hakuwa mke wa Farao, na ni kweli kwamba Farao hakumfanya kuwa mke wake, alimweka tu ikulu, ila vikao vinaendelea, akijua vitakapoisha ndipo amchukue awe mke wake. Sasa sijui ni kwa nini hakusubiri yakamilike akiwa kwa kaka mtu, ila akaamua kumchukua. Labda alijua kule mwingine ata overtake, sijui. Ya haraka haraka hii ni ajabu sana. The sense of urgency. Kuna kitu kiko, na hiyo ndio inaonyesha kwamba kuna neno ovu kwa Farao. Kwa nini amchukue wakati taratibu za kuoa kwa Mashariki ya Kati hazikuwa hizo? Na najua Misri ilikuwa ni sehemu ya nchi ya tamaduni za Mashariki hiyo ya Kati. Kwa hivyo kitendo hicho Mungu akaona huyu anahitaji bakora. Kwa hivyo umefanya kisichostahili. Mungu akaadhibu. Farao akajua kabisa Mungu amemshughulikia, na alipofuatilia inavyoonekana alioji kimetokea wapi kisa hiki na shida zote hizi, ndipo mambo yote yakawekwa wazi. Mimi ni mkewe mtu, yule ni mume wangu. Farao akakasirika, akawatoa, akawasindikiza kabisa watoke, vitu vyao vyote wakawatoa, yeye na kila mtu wakatoka, na Lutu na mke wake wote na mifugo yao. Unajua, katika ile kesi hakuna mahara Ibrahimu alisema kitu. Yaani alikutana na kituko maishani mwake, alikuwa na aibu nyingi, mipango yake yote imeferi, maumivu aliyokuwa ameyapitia usiku na mchana, akihofia usafi wa Sara. Ni Mungu peke yake ambaye ndiye aliyetiliwa mashaka uwezo wake, aliyetiliwa mashaka uwepo wake, ndiye aliyemuokoa. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, katika dhoruba kama hiyo, ni uwezo wa Mungu pekee uliomhifadhi Abraham, ukahifadhi na Sara, ukahifadhi na watu wote wa nyumbani mwake, ukahifadhi na mifugo yake yote. Hakuna kilichopotea. Maana yake ni nini? Hofu ninayoipata kwa sababu ya mitihani, si kwa sababu Mungu hawezi kuokoa, hawezi kulinda, hawezi kutunza, ila ni kwa sababu nimepuuzia uwezo wake. Na katika mtihani huu wa kwanza amedhihirika akiwa Mungu anayerehemu, Mungu anayetoa rehema zake wakati ambako hatukuwa na msaada wowote, wakati ambako mke ameenda, wakati ambako Farao amemchukua yuko ikulu, wakati ambako hana chochote, hakuna wa kumsemea, kauli yake mwenyewe ndiyo imemweka kitanzi. Unajua tafsiri yake ni nini? Vile vinavyotuharibu leo mpaka tunashindwa kuwa waaminifu, huwa sio mazingira hayo, sio hiyo circumstances, sio hiyo situation, sio hayo mazingira. Tatizo lililotokea hapa sio mazingira aliyokutana nayo, ila aliyatengeneza mwenyewe. Farao anasema, kwa nini uliniambia haya? Si uliniambia huyu ni binti dada yako, halafu na wewe mama ukasema huyu ni kaka. Nimefanya hivi kwa ulichosema. Mambo yote mengi tunayokutana nayo tunaonekana yametulemea, tunaonekana yametuangusha, huwa sio yenyewe, huwa tumeyatengeneza wenyewe. Narudia, mengi tunayoanguka katika masuala ya imani sio mazingira yaliyotuangusha, wala sio kwa sababu ya hali ya hewa ni mbaya, sio kwa sababu ya ugonjwa, sio kwa sababu ya uchumi wangu ni mbaya. Hakuna, tunayatengeneza wenyewe. Abraham was not a victim of that circumstances. He was the cause. Ndiye aliyekuwa chanzo, ndiye aliyetengeneza. Na kwa sababu hiyo, maana yake ni nini? Tunachagua sisi wenyewe kuanguka wenyewe. Why? Kwa nini tunachagua hivyo? Kwa sababu kosa la kwanza, tunamtoa Mungu uwepo wake na uwezo wake. Tukikumbuka hilo, Mkristo katika safari ya imani hawezi kuwa mwongo, hawezi kuogopa kifo. Na sasa sisi kuna tofauti kidogo. Sisi huwa tunafanya kijanja zaidi. Hatuifanyi kama Abrahamu ambaye alienda bila kuomba. Sisi tunaifanya huku tukiomba. Fungua kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 40. Sisi tunaifanya kijanja mno. Yaani mtu anamwendea Yesu lakini huku amemtupa huko. Unaweza usione kwa karibu, lakini ngoja uone kile ambacho sisi tunafanya zaidi. Marko 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 40.
Neno la Bwana linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Inasema ndio akawaambia ya
Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
aha, katika chombo, ndio
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
dhoruba kuu ya upepo, jaa maji,
Naye mwenyewe alikuwapo katika yeshetiri, amelala juu ya mto.
ndio juu ya mto, wakamwamsha, ndio Mwalimu,
Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia.
huoni tunaangamia Rabi?
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Yesu akaamka, kemea upepo, fanya nini? Tulie.
Upepo ukome, kukawa shwari kuu.
Upepo ukakoma. Upepo ukakoma, kukawa shwari ya namna gani?
Shwari kuu.
Sasa ngoja uone kinachofuata.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Yesu akawaambia, wamekuwa nani? Wamekuwaje waoga na wakati wamekufuata wewe?
Hamna imani bado?
Hawana imani. Wanasikiza kidogo. Hivi nilipo angelifanya? Dhoruba ipo, maji yanajaa nini? Jamani. Waheri waheri. Elo bantu ba Mulungu we. Harika. Wale watu, bahari imefanya nini? Imechafuka, chombo kinajaa nini? Maji. Si kuna ukweli hapa. Hatua inayofuata ni nini? Ni kifo. Wataenda kuzama. Na hao wanafunzi wakajua, tunaye nani hapa? Wakamwendea nani? Ni kosa gani walifanya? Kwa sababu wamemwendea Yesu. Halafu Yesu anaamka, anatuliza dhoruba na upepo, pakawa shwari. Halafu anawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Hamna imani nini? Sasa wangeenda kwa nani? Ndio maana nikasema ya kwamba sisi tunafanya kama wanafunzi wa Yesu. Sisi ni wajanja mno. Tunamwendea Yesu lakini kumbe hatuna imani, halafu ni waoga. Sasa tunajuaje kwamba kuna shida hapa? Hebu nenda tupate ufafanuzi katika kitabu cha Luka sura ya 23 na ule mstari wa 39 mpaka mstari wa 41. Uone sisi tunavyofanya leo ni hivi hivi wanafunzi walifanya. Wanaonekana wana imani maana wanamwendea Yesu, halafu Yesu ndiye anatoa tathmini, anasema hawana imani hawa, ni uoga tu ndio umejaa. Na Pasta Mdini alikuwa anazungumza hapa habari ya hofu. Na ndio uone kwamba ndio hayo hayo yanayotukumba na sisi hapa. Sisi tunakuwa nayo lakini tunataja jina la Yesu.
Luka 23 fungu la 39
39 mpaka mstari wa 41.
linasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, alimtukana
Naam. Aha. Alifanyaje? Anamtukana nani?
Yesu
Ngoja tusubiri matusi.
akisema,
Sikiliza matusi sasa.
je, wewe si Kristo?
Naam. Wewe si Kristo.
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Jiokoe nafsi yako na nani?
Na sisi.
Matusi yako wapi hapo? Unajua wakati mwingine Biblia inaandika vitu vya ajabu sana. Wako msalabani wote hapa wanakinywea. Maumivu ni makali kweli. Huyu jambazi mmoja akajua huyu huwa anasikia vitu vyake ni babu kubwa. Anatembea juu ya maji, alifufua waliokufa, analisha watu kwa mikate hivi. Hivi ni kweli hawezi kushuka hapa? Biblia inasema mwandishi daktari yuko makini, Luka huyo mtabibu anasema hivi, huyo mmoja akamtukana. Mimi nikawa makini nisikilize nini? Tusi lenyewe ni hili, wewe si ni Masihi? Alikuwa anasema uongo hapo? Si ni Masihi huyo? Anamwambia ushuke wapi? Msalabani, ujiokoe, halafu ufanyeje na sisi? Utuokoe. Alihitaji wokovu ama hakutaka wokovu? Kwa nini mwandishi anasema hilo ombi ni tusi? Ngoja uone kichwa pekee, kejeli. Wewe subiri uone. Uwe msalabani unaomba wokovu afu unasema ana kejeli. Una kejeli kama uko ng'ambo. Lakini kama uko hapo unaweza ukaona maumivu yake aliyokuwa nayo, na anajua ana visa vya huyu, anajua mazungumzo na matendo yake, ila yuko tu hapo. Ni kama anasema unangojea mpaka saa ngapi? Ama ni kwa vile unasubiri tuseme naomba anamwambia kabisa utuokoe, ujiokoe na utuokoe na sisi. Sasa ili ujue ya kwamba kweli hiyo kauli ilikuwa ni matusi, sikiliza mwenzake. Soma msomaji.
Fungu la 40.
40 anasemaje?
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea
Akamjibu akamkemea.
akisema,
Ona anavyokemea, anasemaje?
wewe humwogopi hata Mungu,
Oh, huogopi hata Mungu wewe?
nawe u katika hukumu hiyo hiyo, nayo ni haki kwetu sisi,
Hiyo hiyo ni haki, hii ni haki yetu.
kwa kuwa tunapokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu,
Naam, haya ni malipo ya matendo yetu.
bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Huyu hana lolote lilomweka hapa. Mstari wa 42, alipomaliza kumkemea huyo, akasemaje huyo?
Inasema, kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu. Je, wote walihitaji wokovu au hawakutaka wokovu? Wote walihitaji wokovu. Tofauti yao ni nini? Matamshi. Huyu wa kwanza alihitaji wokovu kutoka kwenye msalaba. Wokovu wake ilikuwa ni kutoka kwenye matokeo ya tabia yake. Huyu wa pili alihitaji wokovu kutoka tabia yake. Usikize vizuri. Huyu wa kwanza alihitaji wokovu kutoka kwa matokeo ya tabia yake. Huyu wa pili alihitaji wokovu kutoka kwa tabia yake mbaya. Kwa hivyo kila anayeomba Mungu Unisaidie kwa sababu ya situation, circumstance. Yani ni ile gia ile ile ya Ibrahimu, alitengeneza mazingira ajiondoe apate wokovu kwa mazingira ya wakati wake. Na huyu mwizi msalabani anachosema hapa, Mungu unitoe katika matokeo ya uchaguzi wangu wa maisha ya wizi, maisha ya ujambazi, maisha niliyo nayo, niponye na saratani ya mapafu, niponye na HIV niliyo nayo, niponye katika uchumi, uniokoe. Na hiyo kwa sababu anataka wokovu unaotokea kwenye matokeo ya maisha yake. Hayo ni matusi, hayajawahi chukuliwa na Mungu kama ombi. Na anatuambia nini huyu? Huyu mjambazi wa pili anasema hivi, haumuogopi hata Mungu? Ndipo nikajua kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi, mbona mmekuwa waoga? Ha? Mumeona dhoruba? Mumeona kifo? Sawa. Maana yake ni nini? Hamjaja kwa sababu munaniamini, mumekuja kwa sababu munaogopa kifo. Hiyo haijawahi kuwa imani. Msikilizeni, hilo ni tusi. Kila unapoomba nitoe kwenye ugonjwa huu, nami nitakutumikia, nitalisifu jina lako, ni matusi mbele za Mungu. Naomba nisikize vizuri. Unaposema Yesu utufanyie hiki na kile, wewe ni mkuu, ulituliza dhoruba, ulifufua waliokufa, muinue mtumishi wako. Na ndio maana ukiona mtu ni mgonjwa, ni mshiriki mwenzako, yuko KCMC, anasema tumuombee. Mara nyingi tunaombea atoke kwenye ugonjwa. Ni matusi mbele za Bwana, ni matusi, ni matusi. Kila yeyote anayemwambia Bwana amtoe kwenye situation, kwenye mazingira yasiyo rafiki, kwenye maumivu, kwenye hiki na kile, kwa sababu Mungu ana uwezo. Alikaa kimya pale msalabani, hakujibu chochote kwa matusi hayo. Hawezi jibu, hawezi jibu. Kila anayeomba anaomba si kwa sababu apate chakula, apate hiki, apate afya, apande cheo, apate kufaulu, masomo yake, biashara yake ichangamke. Yeyote anayekuwa bize na mambo hayo ya mazingira, huyo asifikiri Mungu ni wa kwanza kwake. Ni hofu tu. Lakini hata hivyo, hebu jiulize, kwani ukifa na malaria utakosa mbingu? Hata Lazaro aliyefufuliwa alikufa tena, alikufa tena. Kwa hiyo wangelifanyaje wao wanafunzi? Wanafunzi kama wangelimwendea Yesu na kusema, Yesu, tuko hapa, tunaomba utusaidie, imani yetu isitoke kwako, uhusiano wetu na kwako ubaki imara katikati ya dhoruba na pepo. Kwa nini tunaomba Mungu tunapougua? Hatuombi ili atutoe katika ugonjwa, sio lengo lake. Sala ni silaha ya kivita ya imani ya wokovu. Vaeni dirii, wekeni utayari wa miguu kwa ajili ya Injili, wekeni chepeo, weka edaya kichwani, zungumza habari ya ngao ya imani na sala zote. Anaita ni silaha za kiroho, vita ya kiroho, sio damu na nyama, sio habari ya mkate, sio habari ya kufaulu mitihani, sio habari ya kufaa hiki na kile. Na wakati mwingine unaona mtu anasema tumwombee mtu wa Mungu, wanamsingizia ameponga, amepata kesi, atafungwa jela, labda amemsingizia eti amebaka. Kwa hivyo kuna miaka 30 mbele, na unasikia watu muombee shetani asije akajitukuza. Unaambiwa mgofu wa kambi, niambie kambi nasikia liko Same. Watu wa Mungu wakiweza kufunga wafanyeje? Wafunge. Unafunga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Nani alikwambia jela wanaenda tu waovu? Wiki anachosema Bwana ni nini? Hatuombi ili kesi yake ibatilishwe. Tunaomba Bwana wakati hali hii ikiwa mbele zake, msaidie uhusiano wake na yeye usiharibike. Nisikize ndugu zangu wapendwa, sala Inatuunganisha yeye na sisi, inatupandisha sisi kwake. Haihusiki kubadilisha hali ya hewa, ila moyoni mwangu nibaki na Yesu wakati saratani inaongezeka, wakati presha na kupanda inashuka, wakati kisukari kinazidi kuniteketeza, wakati hali yangu ni ngumu ya kiuchumi, wakati ninaona kesi ya kunipeleka jela. Wanaomfuata Yesu kwa imani hawaendi ili Yesu abadilishe mazingira, wanaenda ili imani yao isitindike. Hao ndio wanaomfuata Yesu kwa imani. Lakini ikiwa ni kuondoa mazingira, tena wengine wameenda mbali, wanakuambia mchungaji tufunge. Na mimi tena shukuru nyinyi mlioko hapa, labda wale ambao hawajaja, wale ambao wanataka wahamasishe watu wote wafunge kwa ajili yao. Na ukiangalia ni kupata mtoto, ukiangalia ni habari ya kazi yake. Kwa nini ninatafuta kazi? Ni kitu gani kingine? Nijenge nyumba. Na wewe unajenga nyumba kwa kufunga, wenzako wana nyumba Hedaru, wana nyumba Makanya, wana nyumba kule Mwanga, wana nyumba Moshi, hawajawahi kufunga, wanakula kila siku. Hivi kwa nini usiwe na akili? Nani alikwambia kutokula ni sehemu ya imani? Na unaweza ukaniambia pastor, Biblia imesema Mungu hajasema ufunge ili ujenge nyumba. Kwa sababu hata wapagani wana nini? Wana nyumba. Mungu hajakuita ufunge ili ununue gari. Wako wapagani hawajui mlango hata wa kanisa, wana gari, tena sio moja, nyingi. Mungu anaposema njoo nikuonyeshe nchi, nitakubariki. Hizi baraka za dunia hapa ya sasa sizo zenyewe, na tutakwenda tuone habari hiyo. Na leo Kristo wetu tunajipambia mibaraka ya mali, mibaraka ya mifugo, mibaraka ya afya, mibaraka ya watoto. Wewe hujui hata wasio na akili wamezaa. Unakumbuka hapo, Mungu amenibariki, nimepata mtoto. Hata wasio na akili wanazaa mapacha. Ni vizuri uweze ukae kichwani uweze kuona, usije ukashindwa kuona. Mungu anapomwita Ibrahimu toka Uru wa Kaldayo, kuna baraka sio hii tunayochangamkia. Na hapa Mungu ameshaweka gia na mchakato unaanza wa kutoa ukungu kwa akili ya Abrahamu. Ndio maana anasema alipofikia akaelewa, akajua mimi ni msafiri na mpitaji. Sisi kuna kitu zaidi ya wapagani, sio mali, sio afya. Ndio maana wakiugua tunaugua nao, kama ni kupata shida tunapata. Mungu anamtreni nchi ambayo alimwambia ni ahadi, anaruhusu njaa ingie kwenye nchi hiyo. Hebu jiulize, when the promised land is no longer promising. Yani amekuahidi hii ndio shughuli, halafu unaona shughuli yenyewe sasa haina ahadi. Inakuwaje nchi ya ahadi inakuwa na njaa? Hiki ndicho ambacho Mungu anataka tuelewe, na shetani amekitumia kuathiri uhusiano wetu na yeye. Tunataka tuone Mungu aliye karibu kwa kunipa afya njema, aliye karibu kwa kunipa ajira, aliye karibu kwa kunifuatisha mtihani nikafaulu, aliye karibu kwa kunilinda katika kile na kile. Kumbe sicho chenyewe. Anaanza na ardhi na anaanza kushughulikia ardhi hiyo hiyo aliyemwambia ndio hii. Ameanza kushughulika, anatoa, anapangua kichwani mwa Abrahamu asione hii ndio ardhi yenyewe, kuna zaidi ya hapo. Anaipangua taratibu kwenye akili yake, akili yake. Na kuna watu ambao wamefikia hatua hizo, wamekazana na hali hiyo, wamekumbatia hali hiyo, maombi yao. Ndio maana ukienda siku ya Jumatano ukisema sura maombi, tunaombea nini? Yanahusu tumbo. Tumbo ni tumbo. Hayo ndio watu wanafunga tumbo. Unafunga kwa ajili ya tumbo, unaomba kwa ajili ya tumbo. Ndio maana ikikaribia mitihani, wanafunzi sekondari wanakuwa wa kiroho. Ukiwaona unaona ukasema wanazidi hata Yesu. Tunaenda kufunga mlimani, wanakwea. Yaani wanabageni na Mungu, wanamfanya Mungu kama mganga wa kienyeji. Kwani usipofaulu mtihani hauendi mbinguni? Hapo ni wanyenyekevu hujawahi ona. Yaani tumbo hili lisipokwenda huko nyuma, tutadhani tunayo imani. Yesu akawaambia, mmekuwa waoga, matatizo.
Yakija, hatuendi kwa Yesu ili ayatoe, tunaenda kwa Yesu ili matatizo yasitutoe kwa Yesu. Tukifika kwake, moyo wetu umeshikamana na yeye, ama yatoe ama yabaki, lakini tuko bado salama. Mungu wetu ni mkubwa kuliko njaa, ni mkubwa kuliko Farao. Anaporuhusu njaa sio kwamba asingeweza kuniokoa. Anaporuhusu Farao sio kwamba hawezi. Ndiye pekee aliyembeba Abrahamu na mke wake na watoto na familia yake yote na mifugo yake. Huyu Mungu wako na Mungu wangu. Huyu ndiye Mungu aliyetuita. Ana ajenda ya kutufanya sisi tumpatie nafasi ya kwanza, na ili awe nafasi ya kwanza itakayotusaidia imani yetu iongezeke, sio mambo mengine, sio kuhubiri na kuimba, sio kusema mimi ni wake. Ni kujua uwezo wa Mungu na uwepo wake. Hata ukiwa jela usisahau yuko hapo. Ukiwa kitandani ugonjwa umekazana, ikiwa unafahamu Mungu hana mipaka, hautaombolezea. Hawajaja waumini wenzangu, jamani, mwambie waje, waje wanione, ninasumbuka hapa. Wewe unajua Yesu yuko nawe kitandani. Utia moyo sawa, lakini wasipokuja hauna hofu, unatambua God's presence yuko hapo hospitalini, yuko hapo kwenye kitanda chako, kama ni gerezani, Yesu yuko nawe. God's presence, God's power. Kila mmoja wetu akijua uwepo wa Bwana, hata ukipata hasara kwenye biashara, unajua yuko nami, yuko nami. Ikitokea ya kwamba uko kwa kazi ya Bwana, wezi wakaingia wakafungua nyumba wakaiba, useme Mungu alikuwa wapi? Alikuwepo na akaruhusu. Yuko hapo, yuko hapo. Na kuna kisa ambacho kilitokea. Nadhani kama hawa wanaweza kukumbuka miaka mingi, hawa wanaweza kukumbuka. Baba mmoja wakati ameoa binti yake anaolewa, ng'ombe wa kutosha enzi hizo. Akawa anatoa zaka na sadaka. Kaolewa wa kwanza, kaolewa wa pili, kaolewa wa tatu. Anatoa zaka na sadaka. Na kwa sababu ya wizi alikuwa hawezi kulinda. Anamwambia Mungu, unayenilinda hapa ndani, linda na mifugo yangu. Ni kama Mungu alisema ngoja tuiongeze, halafu ndio utaelewa. Wakazaana, zizi likapanuka. Siku moja mwezi mpevu, mama mke wake anatoka ndani, anakuta hakuna ndama, hata ndama tu zizini hakuna. Akataka kupiga ile kurate, akataka kupiga yowe. Akakumbuka, akaenda kwanza kumwamsha mume wake, akamwambia vipi, zimeenda, zimeenda. Sasa unasemaje? Asema tupige magoti tuombe. Yule baba akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, siku zote wewe unatulinda na sina mashaka na wewe, ila leo malaika wako waliokuwa zamu, malaika wako leo waliokuwa zamu, walipokuwa wanaondoka, wameondoka na ng'ombe wangu. Unajua, wewe niambie, yule baba alikuwa na imani ya pekee. Maana yake ni nini? Haamini kama kuna mtu anaweza akachukua ng'ombe na malaika yupo. Akasema wale malaika zako leo waliokuwa zamu, walipokuwa wanafanya shifti, wameenda na ng'ombe wangu, naomba waambie wanirudishie kwa jina la Yesu, amina. Akamwambia mke wake, sasa piga yowe. Mama akatoka nje akapiga yowe, watu wakakusanyika. Yeye mzee alikuwa mwaminifu, mila na desturi hakushiriki nazo. Kwa hiyo alikuwa, wakasema ehe, amepatikana. Wazee wakaja, vijana wakaja tena, wanamchokonoa mzee, unasemaje, tufate ng'ombe ama tusifate? Mzee anasema nimeshamwambia mwenye ng'ombe. Wazee wanauliza mwenye ng'ombe ni nani? Anasema Mungu. Kwa hivyo mfate ama msifate, nimeshamwambia mwenye nini. Wale vijana akasema tumwache, tumwache. Mzee mmoja mwenye hekima akasema, vijana sikilizeni, huwezi ukaibiwa ng'ombe zizi nzima na akili zikabaki timamu. Huyo mzee zimeuka. Na unajua ni hali ya kawaida. Leo hii nilijulishwa tu kuna maksai watano waliokufa kwenye zizi nyumbani. Niliambiwa baba alisafiri bila kuaga.
Watano tu. Alipotea wiki mbili. Usicheze na wafugaji. Wafugaji ni wajabu sana. Kwa hiyo wazee wakasema huyu mzee haziko nini? Haziko timamu, zimeshafyatuka. Fuatilieni ng'ombe. Huyu mzee sasa hivi haziko. Vijana wakaenda wakafuatilia ng'ombe, fuatilia ng'ombe mpaka jioni ikafika. Siku ya pili wanarudi, hakuna chochote. Ni kama Mungu anawaambia subirini. Baada ya siku ya tatu hiyo, wakati wa jioni waliona ng'ombe, waliona vumbi, mikia iko juu kama vile wamepata kichaa, kuanzia mkubwa mpaka mdogo ni mbio na breki ni zizini. Alafu wakabadilisha kibao wakasema huyu mzee ni mturutumbi arenge, ni mchawi hujawahi ona. Lakini nachoweza kusema sio lazima mara zote ng'ombe warudi, kuna wakati hawawezi kurudi. Tafsiri yake ni nini? Kama ukiibiwa nyumbani, usifikiri Yesu hakuwepo, alikuwepo. Kuna kitu anachokagua kuamini kwako. Hivi unamwamini Mungu yuko nami wakati yanatokea haya? Wakati nyumba inapata shoti ya umeme inateketea kwa majivu, na wewe ni mtu wa Mungu mwaminifu. Wakati unapata ajali miguu inakatwa, wakati mtumishi wa Bwana aliye mwaminifu. Mtihani katika nchi ya ahadi unataka ujitoe kwa hayo yote, na Yesu peke yake awe rafiki yako. Jioni ya leo, wangapi wanasema Yesu nisaidie katika dhoruba za maisha, nikukimbilie wewe ili zisinitoe kwako, hata kama nitamalizika, lakini niwe na wewe. Simama pale uliko. Bwana atubariki jioni ya leo, atujalie katikati ya mitihani hii tusitoke kwa Yesu. Wakati vingine vinatoweka, afya inaharibika, uchumi unaharibika, hiki na kile kinateleza, lakini nisitoke kwa Mungu wangu. Baba yetu wa mbinguni, asante jioni ya leo. Asante kwa kuwa una mpango wa kuondoa na kubadili uelewa potovu wa kile tunachodhani tunaamini. Tumejawa na hofu badala ya kukuabudu wewe. Oh Yesu, tusaidie tusiogope kifo, lakini kama yule mwizi wa pili tumuogope Mungu. Tubariki jioni ya leo katika jina la Yesu, amina.